Lala mke wangu, nilijua utaniogopa, ila mimi si mtu mbaya. Muda si mrefu utafahamu kila kitu. Kuweni wasikivu, tuko sehemu ya hatari, tumezungukwa na wachawi. Hivyo basi hampaswi kumwogopa aliyopo mbele yenu. Kinachotakiwa nyinyi ni kunisikiliza na kutimiza wajibu. Nisikilize kwa makini mke wangu. Ni muda mrefu sana nilihitaji kukujuza juu ya hili swala, lakini nilishindwa. Ila sina budi kukueleza kwa sasa mke wangu, japokuwa nimechelewa. Na kuomba unisikilize, nisikilize kwa umakini sana mke wangu, nikueleze kila kitu kilichotokea.
Tangu kale kijiji chetu kilikuwa kikiishi kwa utumwa wa kuabudu. Kila mtu aliamriwa kuutumikia uchawi.
Na kiongozi wa genge hili la kichawi alikuwa babu yangu. Yeye alizaliwa na nguvu za maajabu ambazo zilitakiwa zitumike kuwatibu wanadamu pindi wanapokuwa na maradhi mbalimbali. Lakini ikawa kinyume chake, akaamua kuzitumia nguvu hizo kuwaangamiza watu wema. Alipokufa baba yangu alilisi nguvu hizo. Baba pia akauendeleza ukiritimba huo na kufanya kijiji kiwe chukizo mbele za Mungu. Hivyo kijiji kikakosa neema. Majira yalipobadilika, baba yangu akabahatika kupata mtoto wa pekee ambaye ni mimi.
Mtoto labda sikuone mtoto, litalipa gari langu, nishakwambia mtoto. Ambe! Ambe! Ibo! Ibo, njoo nisaidie! Mama nakufa! Mama nakufa!
Ninafahamu kila kinachoendelea na ninajua kila tendo nalitenda kwa siku moja. Wewe hujifahamu mwanangu kama una nguvu za kiza. Unao uwezo wa kuitazama karatasi ikawaka yenyewe na kuungua kabisa. Unao uwezo wa kumwonyesha mtu kidole na akaanguka chini akafa. Na unao uwezo kusukuma nyumba kwa kutumia mikono yako tu. Lakini wewe bado mdogo sana sasa hivi. Ila ukikua nitakuja kukuambia wewe ni nani.